Haleluya.
Amen.
Tunaanza na tunaendelea na somo letu linahusiana na roho saba za Mungu, na tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12. Tunaelezea roho saba za Bwana na tunaangalia kwa sababu nilikwambia kama umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, hayo mambo nayofundisha sasa ni msingi sana yawe katika maisha yako, na utambue kwamba kuna muhimu wa kujua roho saba zinafanya kazi namna gani katika maisha yako, lakini pia katika huduma. Anasema Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12, "Then I turned to see who was the voice that was speaking to me, and on turning I saw seven golden lampstands." Nilipogeuka niangalie sauti ya yule aliyenena nami, nami nilipogeuka niliona vinara saba vya taa. Nikakwambia vinara saba vya taa, haleluya, vinaashiria makanisa saba, sawa? Na makanisa saba unayajua yametajwa kwenye Ufunuo sura ya pili yote, lakini pia inaashiria roho saba za kanisa. Vinara taa vya saba vina ishara mbili, makanisa saba unayajua, lakini pia roho saba za Mungu. Tukasoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 11 ambayo ilionyesha kwamba roho ya Bwana ikija juu ya mtu yeyote yule, haleluya, inakuja katika mifumo saba.
Amen.
Na nikukumbushe kwamba mnadhiri wa Mungu Samson alikuwa na vishungi saba vya nywele. Kwa lugha rahisi, alikuwa na roho saba za Mungu, mafuta yaliyokamilika. Na namba saba katika Biblia ni ukamilifu. Ule ukamilifu wa Mungu ni kwenye namba saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine ambalo tulizungumzia pia, niliangalia, tulisoma pia wakati tunazungumzia habari ya roho saba za Bwana, inaonyesha wazi kwamba hizi roho saba za Bwana ni muhimu sana katika maisha yetu kuliko tunavyojua. Zinadhihirisha mambo dhahiri kwamba ni za muhimu, ni za umuhimu sana katika maisha yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni za muhimu sana katika maisha yetu, na matokeo ya roho saba katika Biblia ni dhahiri katika maisha ya watakatifu, na zinapoonekana katika maisha ya watakatifu ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anahusika sana na maisha yetu kuliko tunavyodhani na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaendelea na kipengele cha tano. Roho ya Bwana inapokuja juu yetu inatupa roho ya maarifa. Kama unaandika, roho ya Bwana inapokuja juu yetu inatupa kitu kinaitwa roho ya maarifa, the spirit of knowledge. Roho ya maarifa, the spirit of knowledge. Nayo utaipata Isaya 11 mstari wa kwanza. Imeandikwa wazi wazi kuhusu roho ya Bwana, alafu inatafasiriwa na kumeng'enywa vipande vipande kwamba kuna roho ya maarifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa roho ya Bwana inatupa roho ya maarifa. Nini maana ya roho ya maarifa? Kiingereza wanasema it's the spirit that gives us information. Ni roho inayotupa taarifa. Kama unataka kupata maarifa lazima uwe na taarifa. Maarifa, taarifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona maarifa inatoholewa, inaitwa taarifa. Kwa hivyo roho ya Bwana inapokuja juu yetu katika kitengo maalum cha roho ya maarifa huwa inatupa taarifa. Tunaweza kupata taarifa kuhusu mambo ya mbinguni moja kwa moja. Unisikize vizuri sana. Tunaweza kupata taarifa ya mambo ya maisha yetu moja kwa moja kutoka mbinguni. Tunaweza kupata maarifa ya huduma na kazi ya Mungu moja kwa moja. Tunaweza pia kupata taarifa kuhusu maisha ya ndugu zetu, familia au mtu yeyote katika mwili wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo roho ya maarifa ni roho ya muhimu sana katika habari ya Mungu. Roho ya maarifa ni roho ya muhimu sana katika habari ya Mungu aliye hai. Kwa hivyo anasema roho ya maarifa inatupa information au taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnasoma habari za Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Ufunuo sura 14, kuanzia mstari wa 7 kuendelea, anasema naye atawajulisha mambo aliyo nayo Baba ni yetu sisi, na Roho Mtakatifu atatoa katika yaliyo ya Baba na kutujulisha. Kwa hivyo anapotujulisha anatupa nini? Taarifa, information. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba niwashauri sana na niwasihi sana, msiishi maisha ambayo hayana taarifa katika Mungu au katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Naomba tusikizane vizuri sana, na ukishasoma unanisikiliza pia, unaelewa ninasema nini. Mkiishi maisha ambayo hayana taarifa, rahisi sana kuingia katika ajali za kiroho, ajali za kimwili, kwa sababu hamna taarifa kuhusu mambo fulani katika maisha yenu. Maisha ya kiroho yamejaa taarifa. Mungu husema usiku na mchana. Yesu akasema, na wajua kondoo wangu nao waisikia sauti yangu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu umejaa taarifa. Mungu anatoa taarifa usiku na mchana kuhusu maisha ya kiroho, ufalme wake, kazi yake duniani, lakini pia anazungumza kuhusu hatima yetu, maisha yetu, ndugu zetu, familia, ndoa, kila kitu Mungu anasema. Kwa hivyo tunapokuwa na roho ya maarifa, tunaweza kupata taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taarifa zinaweza kuwa mbaya au njema, lakini zikusaidie kukaa na Mungu. Haleluya. Taarifa zinaweza kuwa za kila namna, ni njema, ni mbaya. Mfano, Mungu alimwambia Ezekieli wakati wa Isaya, si ndio?
Amen.
Andaa nyumba yako, unaenda kufanya nini? Kufa. Hizo ni taarifa, hazikuwa taarifa nzuri, si ndio?
Amen.
Lakini Hezekia alifanyia kazi katika maombi, kisha akapata majibu na kuongezewa miaka. Nini maana yake? Kuishi bila taarifa za Mungu ni hatari sana katika maisha haya. Narudia, kuishi bila taarifa za Mungu aliye hai ni hatari sana katika maisha haya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anatupa information, taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anatupa nini?
Amen.
Taarifa, information. Na inajalisha utatumiaje hizo taarifa. Unaweza kuwa na taarifa njema na ukazifanyia kazi vibaya, hautapata matokeo. Unapopata taarifa njema, unatakiwa uzifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwape mfano, ni mfano mbaya lakini umeshatokea katika maisha yangu najua. Wakati tunafunga mwaka jana, kabla ya kongamano la Disemba mwaka jana, Bwana alinionyesha, nilikuwa ninaomba hapa, kisha nikaona jeneza. Sasa mwaka wakati haujafika Disemba mwaka jana, sasa nikaona jeneza, na mimi nilikuwa mwepesi wa kupuuza sana. Mimi mambo kama haya huenda ni maruerue haya, nikaliacha kama lilivyo, na sikuweza kuzingatia sana nini maana yake hiki kitu. Na nilipotafasiri nikasema pengine kuna mtu ataweza kufa kiroho kanisani, au kutakuwa na mtu ataondoka kanisani, mambo kama hayo. Lakini huwezi kuamini, leo hii ndio Mungu ananikumbusha taarifa za mauti ya mdogo wako nilikupa mapema sana, lakini haukujua kwamba ni mdogo wako ninasema ataondoka. Kwa hivyo nilipata taarifa hizo kabla ya Januari mwaka jana, mwaka huu. Na wakati inaingia taarifa hizo, nilikuwa hapa kwenye maombi, nimekaa hapa na nikaona jeneza, nikawa nawaza jeneza lina maana gani, nani atakufa na nini, na sikuweza kutilia maanani sana kuliombea wala kuzingatia. Lakini inashangaza leo Mungu ananiambia hizo taarifa zilikuwa zinahusu kwamba mtu atakufa kwenye familia yenu, na ina maana tangu kipindi nilipoona ule ufunuo kuhusu mauti, ningeweza kuingia kwenye maombi ya rehema na toba na mambo mengi, yawezekana Mungu angenusuru mtu huyo akaishi. Lakini kwa sababu sikuichukua kama ni kitu cha msingi sana kwangu, nikazingatia tu kwamba kuna uzima. Ni kweli aliondoka duniani na hayupo. Nataka nikwambie taarifa kwenye ufalme wa Mungu ni za msingi sana. Haleluya.
Amen.
Hata taarifa njema, Mungu anapokuambia nitakupeleka mataifa, hizo taarifa anakupa ili ujilinde katika utakatifu. Number 1, ulisome neno lake, uombe sana na uishi kutazamia hiyo siku ifike. Taarifa za kwamba utakuwa mhubiri mkubwa haziji kukufurahisha. Haziji kukuambia kwamba ili uanze kutangaza na kuweka mabango, mimi ni prophet, mimi ni nabii, mimi ni mwinjilisti, mtume. Hapana.
Taarifa unapewa ili uweze kuzifanyia kazi katika hali iliyo sahihi, upate matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umenielewa kufika hapo?
Amen.
Kwamba unahitaji taarifa katika ufalme wa Mungu. Hivyo kitengo ambacho huhusika cha Roho wa Bwana katika kutoa taarifa kwetu ni kitengo cha maarifa. Kitengo cha maarifa. Kwa hivyo katika Roho Mtakatifu kuna vitengo kama unavyoona vyumba vya madarasa chuoni. Kuna chumba cha maarifa, kuna chumba cha uweza, kuna chumba cha kumcha Bwana, kuna chumba cha utii. Kwa hivyo kila katika Roho Mtakatifu kuna vyumba vya hazina za kiroho. Kwa hivyo katika maarifa tunapewa information, tunapewa taarifa. Haleluya. Unaweza kupewa taarifa kuhusu mume wako, mke wako, mtoto wako, familia yenu, kanisa la Mungu, huduma, hatima yako inaelekea wapi, unapata taarifa. Watu wengi wamepata tatizo katika kutimiza hatima zao kwa sababu walienda kama vipofu. Msikize vizuri sana. Walienda kama vipofu. Hawakusikia taarifa mbele zao, hawakusikia sauti katika masikio yao ikiwapa taarifa ya kule waendako, wafanye nini, wafanye kitu gani, wasikifanye kipi, wasimamie kipi, wasikasimamie kipi, wajitenge na watu wa aina gani, wasifanye mahusiano ya namna gani. Hawakuweza kusikia taarifa, na mwisho wake walijiingiza kwenye tatizo, kwa sababu Biblia yenyewe imesema kwamba kwa watu wangu waangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hivyo maarifa ni kitengo muhimu sana katika nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa una power lakini ukakosa taarifa, ukakosa eneo la maarifa. Samson alikosea kwenye eneo la maarifa. Hata wazazi wake walimwambia hawa Wafilisti wamekutega na watakumaliza, usiende kwao. Lakini kwa sababu hakusikia hizo taarifa, alienda na akaangamizwa. Kwa hivyo inawezekana kwamba ukawa umeokoka, unamjua Mungu sana na umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini katika kitengo cha information au taarifa hauko vizuri, hausikii, sikio lako halisikii, ni kama limeziba, halielewi Mungu anasema au shetani anasema. Ukishakuwa katika hali kama hiyo utapata shida, kwa sababu tunaishi kwa taarifa pia. Maisha haya hatuishi tu kwa sababu tunaishi. Hata Injili anasema kwamba imani huja kufanya nini? Kusikia, si ndio?
Amen.
Unasikia taarifa alafu unaamini. Hata wokovu haupo bila taarifa. Hata wokovu haupo bila taarifa. Ulisikia kwamba Yesu yupo, maana ulikuwa humjui. Umezaliwa kama huyu John Paul, hakujua chochote, hata hapa hajui. Hata hajui hapa ni kanisani, anajua tu jina lakini hajui hasa kuna nini hapa. Mpaka siku akapata taarifa kamili za Mungu, utaona anaanza kubadilika na mfumo. Atakaa chini hapo aanze kusikiza Injili, maana ameelewa hapa ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo taarifa ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kitengo cha maarifa huwa inatupa taarifa. Alafu kinasema skills, mbinu. Andika hiyo. Kama unaandika uandike vizuri sana. Katika kitengo cha maarifa tunapewa mbinu, skills. Mbinu za kuimba, mbinu za kuhubiri, mbinu za kuponya wagonjwa, mbinu za kutakasa wakoma. Unajua imeandikwa tu kama mtatakasa wakoma, mtafufua wafu, si ndio?
Amen.
Mtainua viwete. Hiyo haiji tu kwa sababu unajua na umepakwa mafuta. Kuna maarifa, kuna ujuzi unaotokana pia na Mungu katika kutimiza hilo. Anaweza pia kumpa mtu ujuzi wa kutimiza hatima yake. Huwezi kusafiri tu kwa sababu unasafiri. Huwezi kuishi tu kwa sababu unaishi. Kuna namna unahitaji kuwa na ujuzi katika safari ya huduma, katika safari ya imani. Kuna ujuzi unahitajika katika safari ya maisha yako, safari ya ndoa, safari ya ujana, safari ya maisha yako. Unahitaji ujuzi katika huduma. Huduma haipatikani, ujuzi haupatikani pasipo Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo anatupa nini? Ujuzi, skills. Mbinu. Fikiria unaishi bila ujuzi. Fikiria unaishi bila mbinu. Hata ukienda vitani, Emma, unarusha tu ngumi kwa sababu unajua kurusha. Utawezwa. Katika vita unahitaji ujuzi, si ndio? Ujuzi wa kupigana vita vya kiroho. Watu wengi wanapigana tu, anaamka asubuhi, nangoa anapanda, nangoa navunja, naharibu. Mwisho anavunjwa vunjwa yeye. Kwa sababu hajui mbinu za kupigana vita. Katika ulimwengu wa roho kuna mbinu za kupigana vita vya kiroho. Kwa hivyo Mungu anampa mtu ujuzi na mbinu za kupigana vitani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisikizeni vizuri. Musa alikuwa katika taifa la Misri. Na watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini Musa alipelekwa katika nchi hiyo alafu akapelekwa katika nchi ya Potifa. Hata Yusufu alipelekwa pia, alipelekwa katika ufalme huo. Ni kwa sababu wote hao walikuwa na hatima kubwa sana katika habari ya Mungu. Na walipelekwa katika ufalme wa Potifa kwa sababu ya kufundishwa mbinu za vita.
Na ndio maana wakati watu wametania wakauana, wakapigana, Musa alimuua mtu kwa sababu alijua namna ya kupigana. Lakini Yusufu naye pia alijua mbinu za kupigana na kuishi katika vita kwa sababu alikuwa kwenye enzi ya kifalme. Kwa hivyo watu wengi wanashindwa kupigana vita hata wasifikie hatima yao, kwa sababu safari ina vita. Hatima ina vita vya kupigana. Kuna namna ya kuomba, kuna namna ya kusimama, kuna namna ya kutafuta uso wa Mungu mpaka ufikie hatima uliyoitiwa. Yote inahusiana nini? Na mbinu za vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbinu za nini? Za vita, skills, ujuzi, mbinu za kupigana vita. Kuna mahali anasema katika Korintho kwamba msiwe wa nini? Msikose kujua mbinu za nini? Za adui, asije akawashinda, si ndio?
Amen.
Akachukua nafasi akawashinda. Kwa kujua kumbe kuna nafasi yake. Kufahamu mbinu za adui, anafanyaje kuwashinda watu kizazi hiki? Anatumia pesa siku hizi, zinaa na wanawake na wanaume. Kiburi. Anatumia vitu hivyo kuwamaliza watu. Kumbe tunahitaji maarifa katika maisha yetu. Skills anatupa ujuzi. Alafu anasema and experience. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema experience tunazungumzia nini? Uzoefu. Ndio wewe hauna uzoefu, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukuchukua katika safari ya kukufundisha mambo ya Mungu ili uwe mzoefu katika mambo ya Mungu. Hebu hamjanielewa nimesema nini. Msikize vizuri. Roho Mtakatifu anaweza kukutwaa wewe, Emmanuel, akupeleke shuleni kiroho, akufundishe uzoefu wa mambo ya Mungu, akufundishe shule. Watu wengi wanapoitwa wanaanza kulipuka tu, nina upako, nina upako. Unaona matatizo yanaanza safarini, kwa sababu hawajui kwamba kuna shule ya uzoefu, kuna shule ya kukupitisha mahali. Nisikilize vizuri. Daudi hakuja kupigana na Goliath kwa kuwa alikuwa anaweza tu, lakini akiwa porini Mungu alimfundisha namna ya kupigana vita. Akamchukua kondoo katika mdomo wa dubu na simba. Na alipofanya hayo, Mungu alikuwa hana shaka na Daudi kwa habari ya kazi ya ufalme. Alikuwa hana shaka kwamba anaweza kwenda na akashinda huyu Goliath. Kwa hivyo hata alipokuja akasema mimi nitakwenda kwa jina la Bwana, walimshangaa ndugu zake na watu wote, wakasema kijana mdogo anasemaje kwa habari hizi? Kumbe hawakujua Bwana amempeleka Daudi katika shule ya huduma na amemfundisha vita katika pori. Kwa hivyo alipotokea hakumuona Goliathi kama jitu, alimuona kama kitu kidogo sana, naye akashinda vita. Inatokana na nini? Uzoefu ambao Roho Mtakatifu amefundisha mtu katika vita. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kufundisha uzoefu katika huduma na uzoefu katika vita pia. Akufundishe yeye, ujue, ufahamu, uelewe. Haleluya.
Amen.
Acha kukimbia na titles, majina, nabii, mtume, mwinjilisti. Achana na hivyo vitu. Kaa shuleni, narudia, kaa shuleni. Sawa? Kaa shuleni. Watu wengi hawakai shuleni, wanatoroka shule. Watu wengi hawataki shule pia, waelewa? Wanataka sifa na majina, haujui kwamba kuna shule ya Roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu tupeleke katika shule ili atupe uzoefu, atufundishe, tufahamu, tuelewe kila kona ya kazi yake Mungu, ili tuweze kufikia hatima tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana ukisoma katika Isaya anasema hivi, anasema kwamba waambieni wazee. Unasikiza? Chunguzeni njia za zamani. Anaposema chunguzeni njia za zamani na muangalie mipaka ya zamani. Hebu nisikizeni vizuri hapa. Anaposema muangalie mipaka ya zamani, anajaribu kusema nendeni muangalie walivyoanza watu, walifanya nini, walishinda wapi, walishindwa wapi, ili mpate kujua safari ya uzoefu. Sasa Roho Mtakatifu huwa anatupeleka kwenye shule ya uzoefu. Na wakati mwingine Moses, sikiliza hii. Unaweza kuwa umeitwa na una upako mwingi, lakini akakupeleka kwa mtu ambaye alishamfundisha. Na watu wengi hawataki kulelewa pia, hawataki kufundishwa, wanataka kuenda kama walivyo. Sasa anakupeleka kwa mtu ambaye ameshapita njia hiyo, huduma hiyo, ili apate kukueleza namna ya kupigana vita na mbinu. Na bado ni shule ile ya Roho Mtakatifu, anakufundisha uzoefu. Hasa utakaposikia kwa mtu aliyekuwa mzoefu katika kazi, na wewe utaibuka kuwa mshindi kwa sababu ulipita kwenye njia baada ya kufundishwa. Bado ni Roho Mtakatifu yule yule, sababu anafanya kazi katika namna tusiyojua sisi. Huwa naambia watu, Kukutana na watumishi wa Mungu sio story, sio hadithi. Mimi huwa siamini katika kukutana na mtumishi wa Mungu alafu ikawa ni salamu salamu na kunywa soda na ugali na kula ugali. Hapana. Mimi naamini kukutana na mtumishi wa Mungu lipo jambo jema kutoka kwake. Unatakiwa ulipokee. Naelewa hivyo. Yes. Mimi naelewa hivyo. Ukiwa kwenye malezi ya kiroho haupo kwa sababu ya jina. Kuna kitu ambacho umeenda pale kukifanya. Na ndio maana watu wengi walipuuza malezi, wako wapi leo? Wameharibika kiroho kwa sababu walifikiri wao ndio wenyewe. Mungu anawapeleka kwa shule ya uzoefu, kuwatanguliza kwa kuwapeleka watu waliotangulia. Watu wamekuwa wamekaa miaka 20 kwenye wokovu, wewe una mwaka mmoja, utawafundisha nini? Inabidi uende kwa watu waliokaa kwenye wokovu, wanajua kuanguka na kusimama ni nini, wanajua mbinu za kupigana vita, wakufundishe. Unakataa kusikiliza, umekwisha. Haujanielewa mpaka leo. Unaitwa uzoefu, na anakufundisha kupitia watu wengine pia. Wakuambie sisi tulishaanguka tukasimama, tushapita hapa tukapita hapa. Huduma ya manabii tunaijua, utume tunaufahamu, uinjilisti tunaujua. Wewe unataka uende tu. Kuna shule. Hata ndoa ziko hivyo. Ni ndoa chache ambazo watu wanaweza kujiendesha wawili tu. Kuna wakati wanahitaji watu wengine kufanya nini? Kuwashauri. Ukiona watu hawashauriki sana kwenye ndoa, haushauriwi sana, pengine Mungu aliwaandaa na anawaelewa na anawapeleka. Lakini watu walio wengi wanahitaji watu walio wazoefu katika safari hiyo. Hey. Sio kama unanielewa. Nasikia kuwaka moto nikisema mambo haya. Kuna uzoefu wa kazi ya Mungu, kuna uzoefu wa huduma. Amen. Kuna uzoefu wa kazi ya Mungu. Sio kila kitu naanza tu kutoka kwa sababu na upako. No. Samson alikuwa na upako. Lakini walioishi siku nyingi walimwambia Wafilisti, sio usiende. Wazee wake, si ndio? Usiende huko. Aliishia wapi? Na upako wake ukatolewa. Vishungi saba vikakatika. Utakubali shule ya uzoefu? Na kama uwezi, anakupitisha mpaka ukuhitimu shule ya uzoefu ili uende kuwasaidia wengine. Watu hawajui kazi hii. Mimi najua huduma, nimeitwa na upako. Tuache mambo ya vyeo, nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu. Tuachane na hayo mambo. Pita ili upate uzoefu wa kazi. Na ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Anakuambia hapa huwa wanafanya hivi, hapa hawafanyi hivi. Sawa? Hapa kuna mtu alifanya hivi akafeli. Ukitaka kutoka fanya hivi. Unajua inaitwa uzoefu. Ema, umeelewa kweli? Usianze kutembea na kama mabango kirumba. Mabango ya nini? Mabango hayakusaidia. Nirekodi video ya 50 nipeleke YouTube. Utaenda YouTube utashangiliwa. Lakini bado hujafika unakotakiwa kwenda. Hujakaa katika msingi unaotakiwa. Lazima hii eneo. Na nimekwambia watu wengi tulikuwa nao walikuwa wanamjua Mungu na tumeona mifano. Lakini kwa sababu hii shule ya uzoefu hawakuitaka. Wako wapi? Ha? Wako wapi? Hata mimi nimepita shule ya uzoefu. Nilikuwa naomba hapa leo asubuhi. Mungu akawa ananieleza kitu. Nimefika hapa nikakuta yani nilicho nacho nikawa napima mazingira na nini. Sasa Mungu akawa ananiambia kwamba najua hakuna watu hawaja hapa kanisani, watu ni wachache na una mambo mengi mazuri. Lakini kwa kuwa umevumilia, ninakupa kibali, utaenda mataifa yote. Leo hii amen, ninakupa kibali. Na nikaanza kusafiri kwenda kuomba mataifa yote leo nikiwa hapa. Ninakupa kibali, umevumilia sana. Watu wamekimbia, wengine wakafanya hiki. Wewe umeendelea kuvumilia na kusema nitashika kusudi. Kibali utapata. Unasikia?
Amen.
Shule ya uzoefu. Eh? Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haujui uzoefu unataka kufanya nini? Ema. Eh? Bwana asifiwe. Kuna watu wamekutana na marine spirits, wale roho za bahari. Nyinyi hamjui. Mnasikia roho ya bahari, mnasikia tu magazetini. Watu wamekutana na roho za bahari, miungu ya nchi. Watu wamekutana na mahandaki ya mapepo, yani wale mapepo walioishi miaka yote mpaka leo, wakitenda na kuangusha watu. Watu wamekutana na haya mapepo live. Wewe hujakutana na pepo hata mmoja usiku. Bado hutaki kuelewa kwa waliojifunza. Nenda shule ya uzoefu. Watu wamepigana na nguvu za giza. Mpaka hata akitaka kusema mimi ni prophet anaogopa hata kusema mimi ni nabii. Ananyamaza tu. Maana vitu aliyokutana navyo vinatosha tu kusema Yesu ni Bwana. Leo hii hutaki kusikia vitu kama hivyo. Watu hutaki kufuatilia njia hizo za zamani. Uzoefu ni msingi. Yes.
Asifiwe. Tunaona kweli?
Amen.
Mtakuwa tayari kupita hii njia. Experience. Uzoefu ni wa msingi. Awareness. Roho Mtakatifu katika kitengo cha maarifa huwa anatupa hali ya kujua. Yaani awareness, tuwe tu na hali ya kujua. Awareness, tunajua, unajua. Ema. Mtu anakuja anakaa mbele yako anaanza kuongea, Mungu anakupa tu kujua. Huyu mtu ana hila, kaa vizuri. Kaa vizuri wema, kuna mtu ana hila. Ni lazima tuwe na hivyo vitu. Safari hii sio ya kutania. Tumwambie ukweli. Kadri na kuomba sana na kufunga sana, hiyo haikusaidii bado. Nakwambia kuna watu wamefunga na kuomba wameanguka bado. Kwa sababu hawakujua kuna hali ya kujua inatakiwa wawe nayo kutoka kwa Mungu, sio wenyewe, wawe nayo kutoka kwa Mungu. Hapa kuna hatari, unajua. Na hapa kuna usalama, endelea na safari. Unaona kabisa taa inapiga nyekundu kwenye gari. Ujue mafuta pengine yanaisha au kuna shida. Simamisha gari, tengeneza. Mtu anaenda tu, anaenda. Pesha. Hata barabarani wao wanaweka nini? Wanaweka nini? Wanaweka vibao fulani hivi. Vimeweka kama pembe tatu. Kinakuwa kinawaka, ujue mbele kuna ajali. Yaani wanakuambia gari limegongwa mbele, liko mbele. Kwa hivyo usiende ovyo ovyo. Tungekuwa tuna data za namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho katika maisha yetu ya kiroho, tungefika mbali. Yeah? Amen. Unasikia? Huyu mwanamke achana naye. Unaambia sasa huyu acha. Unang'ang'ana tu. Kumbe hii ni nyekundu hii. Sawa umempenda lakini sio, acha. Wewe unang'ang'ana. Shida ni kwamba haujajua unapewa kujua. Na ufalme wa Mungu ndio unajua kuliko ufalme wowote. Mashetani haijui chochote, miungu haijui chochote, mizimu haijui. Anayejua ni Jehova yao. Yesu anajua kila kitu, ndio kweli, ni uzima. Yaani yeye ni kila kitu. Roho Mtakatifu ni ukweli. Kwa hivyo anachokuambia ndivyo kilivyo. Unajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii movie umeanza kuona, achana nayo. Unapewa tu kujua. Madhara ya 1 2 3 huwa ni haya. Inaitwa awareness, kujua, or familiarity. Familiarity maana yake anakufanya uwe na uzoefu katika hali ya kufahamu vitu. Uzoefu katika kufahamu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu nisikize kitu kimoja nikwambie. Naomba unisikize vizuri hapo. Nimesoma Biblia. 1. Cha kwanza. Nawajua mitume wa kweli na manabii wa kweli kwa kusoma Biblia. Nataka unisikize kitu kinaitwa familiarity, kuwa na ile hali ya ukawaida wa kujua. Familia. Number 2, Mungu ameniambia kwa habari ya manabii na mitume. Hiyo number 2. Unisikize vizuri. Number 3, aliponiita amenipitisha shule ya hao wanaoweka misingi ya kanisa. Shule ya hao wanaoweka misingi. Madhabahu inakaa hivi. Hiyo shule nimeipita. Number 4 au ni 5? 5. Amenijulisha Mungu ni hatua zipi ambazo na ni muda gani huwa inachukua hata kama ameitwa nabii au mtume ili kumuhitimisha ahitimu kuwa nabii au mtume. Hiyo Mungu alinijulisha. Najua unashangaa sasa unasema nini? Akishaitwa sasa ameitwa. Sawa, nenda. Akishaitwa haina maana amekuwa nabii sasa hiyo. Haina maana amekuwa mtume muda huo. Haina maana amekuwa mchungaji muda huo. Tuache vyeo. Kuna shule ya kuandaliwa ili uwe hicho ulichoitiwa. Amenijulisha. Kwa hivyo nina uzoefu kwa habari ya huduma hizo. Kujua nabii wa uongo hainichukui muda. Kujua nabii wa kweli hainichukui muda. Kujua huyu ni mchungaji fake hainichukui muda. Nina Nimepewa hiyo kwa njia hiyo niliyokufundisha. Kujua huyu amekuja kukusanya pesa, najua huyu ni pesa, hamna kitu hapa. Najua tu kuna kitu ananijulisha kuhusu hao.
Yupo.
Yes.